Tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024 ni siku ambayo wa Ukraine pia wataiweka katika rekodi mara baada ya Urusi kufanya mashambulizi kwenye mikoa mingi sana katika taifa hilo la Ukraine, mashambulizi ambayo yameanza usiku wa manane mpaka majira ya saa 4 za asubuhi. Bado Urusi walikuwa wakifanya mashambulizi katika mikoa mbalimbali kama sehemu ya matokeo ya mashambulizi ya Urusi hasa katika lile eneo la Kharkiv mnamo Septemba 8, 2024. Taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba Urusi imefanya mashambulizi ambayo yameua watu wasiopungua 11 na kujeruhi wengine 32 katika muda wa saa 24 zilizopita, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa Septemba 8, 2024. Ulinzi wa anga wa Ukraini kwa mujibu wao walifanikiwa kudungua ndege zisizokuwa na rubani aina ya Shahidi 15 kati ya 23, kombora moja ambalo lilielekezwa katika maeneo hayo aina ya Kinzhal-59, ambapo makombora hayo yalirushwa na Urusi usiku wa manane wa Septemba 8 kwa mujibu wa jeshi la anga la pale nchini Ukraini. Ndege mbili zisizokuwa na rubani za Urusi zenyewe wanasema kwamba zilikuwa zimefanya shambulizi katika eneo ambalo Ukraine walishindwa kuziona, na hii ni kutokana na ukweli kwamba Urusi wanatumia silaha nyingi zaidi. Urusi pia walidaiwa kwamba walifanya mashambulizi katika mkoa wa Kursk pamoja na kule Cape Chauda katika eneo la Crimea ambalo kwa hivi sasa linakaliwa na Urusi, ambapo vikosi hivi vya Urusi vilifanya mashambulizi 8 kwa kutumia hayo makombora ya KH-59 au Kinzhal-59 kutoka katika mkoa wa Belgorod. Vikosi vya Ukraine vilijaribu kufanya mashambulizi lakini kwa bahati mbaya vilishindwa, maana Urusi wao walikuwa wamefanya mfululizo wa mashambulizi katika maeneo mbalimbali ikiwemo pale Odessa, Kharkiv pamoja na Dnipropetrovsk. Katika mkoa wa Donetsk mashambulizi ya Urusi yalisababisha vifo vya watu watatu, ambapo vifo hivi vilitokea katika ule mji wa Kostiantynivka. Mtu mmoja alifariki katika kijiji cha Petrivka na mwingine katika kijiji cha Sichebrinka, ambapo watu 11 walijeruhiwa katika mkoa huo, na hii ni kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo anaitwa Vadim Filashkin. Kwenye mkoa wa Sumy vikosi vya Urusi vilishambulia ile jamii ya watu wa Kharkiv kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani za FPV, mabomu ambayo yanaongozwa angani pamoja na mifumo ya makombora, na ilijeruhi mwanaume mmoja, taarifa zinasema hivyo. Pale katika eneo la Sumy mabomu ya angani pia yalifanya mashambulizi. Pale Kupiansk mkoa wa Kharkiv, wanawake wawili wenye umri wa miaka 73 na 81 wameuawa katika mashambulizi ya Urusi. Lakini kwenye mkoa wa Kherson vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi katika maeneo 19 ndani ya siku moja, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa mkoa huo Kherson. Mtu mmoja aliuawa na watu wengine 9 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi haya ya Urusi. Twende pale katika mkoa wa Dnipropetrovsk, Urusi ilifanya mashambulizi katika ile jamii ya watu ya Mairov pamoja na Maharet katika wilaya za Nikopol kwa kutumia silaha za mizinga, lakini pia walimuua mwanamke mwenye umri wa miaka 76 na kuwajeruhi wanawake wengine wawili wenye umri wa miaka 60 na 62 kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Gavana Serhiy Lysak. Hizi ni taarifa ambazo zimetolewa huko katika eneo la Special Military Operation ambapo Urusi wamefanya hayo mashambulizi, inaitwa ni back to back. Lakini pia taarifa nyingine ambayo ninataka niwaeleze ni unafahamu, katika taifa la Ukraine, moja kati ya hasara kubwa sana ambayo wameipata kwanza ni uharibifu wa miundombinu katika taifa hilo la Ukraine. Majengo yameharibiwa vibaya mno, vituo vya wanajeshi kupata mafunzo vimeharibiwa vibaya mno, barabara, madaraja na mambo mengine yameharibiwa. Sasa ebana, unaambiwa serikali ya Ukraine inapanga kuanzisha viwanda ambavyo vitakuwa vinatengeneza silaha ardhini, kwa maana ya wanataka kutengeneza mahandaki ambayo watakuwa wanatengenezea silaha humo ndani Ukraine. Nakumbuka kuna siku moja nimewahi kuwatumieni kwenye group letu la WhatsApp zile picha ambazo zilikuwa zinaonesha vile vituo vya afya pamoja na hospitali za Ukraine ambazo zipo underground. Sasa Ukraine inapanga kujenga viwanda vya silaha chini ya ardhi ili kutoa silaha kwa jeshi endapo msaada wa kijeshi kutoka nje utacheleweshwa.
Maneno haya ni ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Ameyazungumza hayo wakati akizungumza katika jukwaa la kiuchumi la kimataifa la Ambroset ambalo limefanyika Italia mnamo Septemba 7, 2024. Rais wa Ukraine aliwasili kukutana na viongozi wa kibiashara wa eneo hilo na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni, wakati Kiev ikiendelea kuhitaji msaada wa ziada wa ulinzi wa anga pamoja na misaada mingine ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Bwana Volodymyr Zelensky kwenye kauli alisema, tuna mpango wa kutengeneza mahandaki ya chini ya ardhi kwa ajili ya kufanya uzalishaji wa silaha ili askari wa Ukraine waweze kujilinda hata wakati usambazaji kutoka washirika wetu utakapochelewa. Akasema Bwana Volodymyr Zelensky kwamba tunachokiangalia kwa hivi sasa ni kwamba tunafahamu Urusi chini ya Rais Vladimir Putin wanaendelea kufanya mashambulizi, lakini tutahakikisha tunarudisha vita katika eneo la Urusi, kwa maana ya wa Ukraine wamechoka vita kupambana katika eneo lao. Ziara ya Bwana Volodymyr Zelensky ilifuatia ziara yake nchini Ujerumani ambapo alipokea ahadi ya ziada ya msaada wa kijeshi, ambapo alizungumza katika yale mataifa ambayo yametengenezwa ile Ramstein, na alifanya mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Anasema watu wetu wapo katika tishio la mara kwa mara la mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kutoka Urusi kila siku, kila uchao. Urusi hivi karibuni ilifanya mashambulizi ambayo ilipelekea vifo vya watu wengi zaidi katika maeneo ya Kharkiv, Poltava pamoja na Lviv. Kwa mujibu wa taasisi ya CLEL ya uchumi wa dunia IFW ambayo inafuatilia msaada wa kimataifa wa Ukraine, Italia imesema itatoa jumla ya euro bilioni 1.7 kama kiasi cha 1.8 bilion dola kama msaada wa kiuchumi kwa Ukraine hadi Juni mwaka 2024. Italia ambayo inayoongoza urais katika kikundi cha nchi saba G7 kwa mzunguko wa mwaka 2024 iliandaa mkutano ambao umeongeza mkopo wa takribani dola bilioni 50 kwa Ukraine ambao umetokana na mali ambazo zimetaifishwa za taifa la Urusi. Italia pia inatajwa kwamba itaandaa mkutano wa urejeshaji wa mwaka 2025 ambapo wamealika marafiki kutoka mataifa 77 pamoja na makampuni yasiyopungua 500. Kwa hiyo na Ukraine pia imealikwa katika mkutano huo. Mnaweza mkaona namna ambavyo washikaji wanaweza wakawa pumzi kidogo imekata. Cause yani first time walikuwa taifa moja linaweza likajitutumua likatoa msaada, lakini kwa sasa hivi wanatengeneza coalition, umoja ambao huo umoja ndio ambao unahusika kwenye upelekaji wa silaha katika taifa hilo la Ukraine. Nikiweka nukta ya taarifa ambazo nimezipata mchana huu ni ile ambayo inahusu Bwana Volodymyr Zelensky ambaye amefanya maamuzi mengine magumu kidogo mara baada ya mtikisiko ambao umeupata katika kabineti yake. Mawaziri wengi sana wamejiuzuru katika kipindi cha muda mfupi sana. Sasa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameteua washauri wapya pamoja na wasaidizi katika mabadiliko madogo ya serikali. Rais Zelensky amemteua waziri wa zamani wa viwanda anayefahamika viwanda vya kimkakati Alexander Kaimshin, na huyo amemteua kuwa mshauri wake. Rais amemteua mwandishi wake wa hotuba pia Dmytro Litvin pamoja na waziri wa zamani wa viwanda vya kimkakati Alexander Kaimshin kuwa washauri wake wapya kama sehemu ya mabadiliko makubwa ya serikali, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Bwana Volodymyr Zelensky mtandaoni. Zelensky pia amewateua Irina Vereshchuk aliyekuwa mkuu wa wizara ya urejeshaji pamoja na Victor Maikta aliyekuwa mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Zakarpattia kama manaibu wapya wa Andriy Yermak, ambaye huyu ni mkuu wa ofisi ya rais. Kwa maana ya hawa sasa watakuwa wanamsaidia Bwana Andriy Yermak. Bunge la Ukraine ifahamike liliridhia kujiuzuru kwa Kaimshin mnamo mwezi Septemba, na alikuwa ameshikilia nafasi hiyo katika wizara ya viwanda vya kimkakati tangu Machi 2023, na alipewa jukumu la kuimarisha uzalishaji wa silaha za ndani wa Ukraine. Lakini baada ya Kaimshin kujiuzuru, aliyechukua nafasi hiyo ni Herman Stetamnin ambaye anaiongoza wizara hiyo. Kuachishwa kazi kwa Vereshchuk pamoja na Maikta kulitangazwa mnamo Septemba 5 na 6. Kabla ya uteuzi wa Vereshchuk kama naibu wa Yermak, alikuwa mkuu wa wizara ya urejeshaji wa maeneo ambayo yanakaliwa karibu miaka mitatu. Yaani huyu jamaa yeye alikuwa ameteuliwa na Bwana Volodymyr Zelensky kwamba ahangaike kuhakikisha kwamba anarudisha yale maeneo ambayo yanakaliwa na Urusi au yamechukuliwa na Urusi, lakini all in all ni kwamba yameshindikana.
Sasa bwana Volodymyr Zelensky kaamua tu amsogeze hapo ili mwisho wa siku naye aendelee kupiga ulaji. Yaani huko katika taifa la Ukraine mambo kidogo yanaonekana kuwa ni magumu, lakini sisi kazi yetu iko pale pale tu. Tutaendelea kuwaleteni hizi taarifa ambazo mnahitajika kuweza kuzipokea za much as we can, lakini kubwa jingine zaidi ni kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote. Mnaweza mkafuatilia Yuhoma Digital Forum kwenye YouTube channel pamoja na Yuhoma TV Media Clue. Hizi zote ni channel za kwetu ambazo tumeamua kufanya hivyo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukikutana nazo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.